Without Him, we are nothing.
Bila yeye sisi sio kitu.
We need to depend on Him always.
Yafaa tumtegemee kila wakati,
Every day and every hour we need to depend on Him.
kila sana, kila wakati yafaa tumtegemee,
Because our God is a faithful God.
maana Mungu wetu ni Mungu mwaminifu.
We have no other God like Him.
Hatuna Mungu mwingine licha ya yeye.
I usually say we worship the God who created the heavens and the earth.
Kila mara husema ya kwamba tunamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi,
That by His word everything was created.
kwamba kwa neno lake mambo yote yakafanyika.
For Him, He made us with His own hands.
Kwake yeye akatuumba kwa moyo wake,
And I know our God is faithful now and then.
na anajua ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu kila wakati,
It doesn't matter what we are passing through.
haijalishi yale tunayoyapitia.
What I know, He remains to be God.
Anachokijua anasalia kuwa Mungu.
When things are working or when things are not working,
Mambo yanapotendeka ama hayatendeki, anasalia kuwa Mungu.
He remains to be God. When we are happy or when we are sad,
Tukiwa na furaha ama tumehuzunika,
He remains our God.
anasalia kuwa Mungu wetu.
He is a God who never
Ni Mungu asiyebadilika,
He is a God of yesterday, and He is a God of today.
ni Mungu wa jana na ni Mungu wa leo
He is a God of tomorrow, and He is God forever.
na ni Mungu wa kesho na ni Mungu milele.
Hallelujah.
Amen.
In the morning, we heard the word of God
Asubuhi tukawa na neno la Mungu
that it said, you are a living stone.
na likasema kwamba wewe ni jiwe liishilo,
And we learned much about the stone.
na tukajifunza mengi kuhusu jiwe.
We said for a house to be built,
Tukasema kwa nyumba kujengwa
it needs a cornerstone.
linahitaji jiwe la pembeni.
Even for big flats we are seeing,
Hata kwa majengo makuu tunayoyaona
they need a cornerstone.
linahitaji jiwe la pembeni.
It's a work of the person building that house
Ni kazi ya yule anayejenga nyumba hiyo
to make sure the cornerstone is fixed very well.
kuhakikisha jiwe la pembeni limejengwa vizuri,
And that is why we are learning on a cornerstone.
na ndiposa tunajifunza kuhusu jiwe la pembeni.
God opened our eyes in the morning,
Mungu akafungua macho yetu asubuhi
and we learned that for you to be a stone,
na tukajifunza kwako wewe kuwa jiwe,
because Jesus is the cornerstone, we are the stones, some stones around.
kwa sababu Yesu ni jiwe la pembeni. Sisi ni mawe yanayozunguka,
And that is why he said he is a stone, the stone that was rejected.
na ndiposa akasema yeye ni jiwe, jiwe lililokataliwa, lakini kwa Mungu, Mungu akalidhamani sana.
But to God, God valued it very much. It was important before God.
Lilikuwa ni la dhamana kwa Mungu.
So the stone that was rejected, men are the ones who rejected the stone.
Kwa hivyo jiwe lililokataliwa, watu ndio walikataa hilo jiwe
And it became a cornerstone for a builder to build on it.
na likawa jiwe la pembeni kwa mjenzi kujenga kwa ajili ya hilo jiwe.
And that is why in 1 Peter chapter number 2,
Ndiposa katika Petro wa kwanza mlango wa 2
we are learning from verse number 1 to verse number 5.
twajifunza kuhusu mstari wa kwanza kufika mstari wa 5.
The Bible says, get rid of all evil behavior.
Maandiko inasema ya kwamba jiwekeni mbali kwa uovu wote, na kama mawe
As a stones that we are being built on Jesus,
yale ambayo tumejengwa kwake Yesu,
we need to get rid of all evil behaviors.
yafaa tujitenge na mambo ya uovu.
When the Bible says about behaviors,
Maandiko yanaposema kuhusu mambo,
some of our behaviors doesn't please God.
matendo yetu hayamtukuzi Mungu.
Things we do doesn't please God.
Mambo tunayoyafanya hayampendezi Mungu.
At times we do evil things.
Mambo mengi, kama wakati mwingine tunafanya mambo maovu,
At times our behaviors are not good.
wakati mwingine matendo yetu sio mema, vile tunavyonena, vile tunavyokaa,
The way we talk, the way we behave, the way we mingle with others, the way we live with others, our behaviors are not good.
vile tunavyoshiriki na wengine, vile tunavyoishi na wengine, matendo yetu sio mema.
And that is why the Bible says, get rid of all evil behaviors.
Posa maandiko yanasema jitenge na mambo yote ya uovu.
For you to be a living stone,
Kwako wewe kuwa jiwe liishilo,
you need to come out of evil.
yafaa utoke kwa maovu.
Your behavior should be well.
Matendo yako yafaa yawe sawa.
And the Bible continued by saying, the Bible says, be done with all deceit.
Maandiko yanaendelea kwa kusema, inasema ya kwamba anzeni kwa utiifu.
Be done with it now.
Anza nao sasa.
Don't just pretend to be good.
Mungu sasa anajikuwa mzuri.
No, you don't pretend to be good.
Usijihisi kuwa mzuri.
The Bible says, don't
Maandiko inasema usiwe
just pretend to be good.
ujihisi kuwa mzuri.
A cornerstone does not pretend.
Jiwe lenyewe halijifanyii mzaha.
A stone that has life does not pretend.
Jiwe lile ambalo limesimama halijitii mzaha.
You just need to live your own life.
Yafaa uishi maisha yako.
Don't pretend to live the life that is not yours.
Usijihisishe kwa maisha yale ambayo sio ya kwako.
Don't enter to a lifestyle that is not yours.
Usijiingize katika maisha isiyo ya kwako.
Just live your own life.
Ishi maisha ya kwako.
And I want to advise you today.
Nataka kukutia wazo leo.
Let your life be unique.
Wacha maisha yako yawe sawa.
It should be unique, your life.
Yafaa yawe sawa maisha yako.
Don't live a life of somebody else.
Usiishi maisha ya mtu mwingine.
And that is why the Bible says, don't just pretend to be good.
Na ndiposa maandiko yanasema, wewe usijihudumu kuwa mtu mzuri.
So many Christians are pretenders.
Watu wengi wanahusuda.
They are evil, but they pretend.
Wao ni waovu lakini wanahusuda.
So the Bible says, don't pretend to be good.
Kwa hivyo maandiko inasema usihusudie kuwa mzuri.
If you are bad, remain to be bad. Let people know you.
Kama wewe ni muovu, wacha watu wakujue kwamba wewe ni muovu.
But don't pretend.
Wewe usijihusudu.
Be yourself.
Wewe kuwa ni wewe tu.
For you to be a stone that has life,
Kwako wewe kuwa mjiwe lile ambalo lina uzima.
don't pretend.
Wewe usijiwe na husuda.
That verse 1 says, don't pretend to be good.
Katika mlango wa kwanza nasema ya kwamba usijihisi kuwa na husuda.
When you walk with others, be yourself.
Unapotembea na wengine kuwa ni wewe.
When you talk with people, be yourself.
Unapozungumza na wengine kuwa ni wewe.
So we need to check on ourselves.
Kwa hivyo yafaa tujichunguze si wenyewe.
We should not live a life of pretending.
Tusiishi maisha ya husuda.
Just be yourself.
Wewe kuwa ni wewe tu.
If you are a prayer person, be a prayer.
Kama wewe ni mwombezi, wewe kuwa mwombezi.
When you are an usher, just be an usher.
Wewe kama ni mtu wa kupanga, wewe kuwa tu ni mtu wa kupangilia.
Don't pretend.
Wewe usihusudu.
You are an intercessor.
Wewe ni mwombezi.
Whether you are alone, whether you are with people, just intercede.
Kama wewe uko chini, ama kama una watu, wewe endelea na kuomba.
Stay in your line.
Kaa katika maisha yako.
Don't see people, then you pretend.
Wewe usione watu na wewe una husuda, ama uko chini, ni maisha mengine.
When you are alone, it's another life. The Bible says, for you to be a stone that has life,
Maandiko yanasema kwako wewe kwa jiwe lililo na uhai, wewe usiwe na husuda.
don't pretend. Just live your original life.
Ishi maisha yako yale ambayo ni ya msingi.
And the other one says, be done with hypocrisy.
Na mambo mengine yanasema usiwe mtu wa kutunga uovu au unafiki.
Unafiki. Don't be a hypocrite.
Wewe usiwe mnafiki.
For you to be a cornerstone, a life, a stone that has life,
Kwako wewe kuwa jiwe lililo na uhai,
to be built on the stone and the corner,
kujengwa kwa jiwe lile ambalo lina pembeni,
you must stop to be hypocrite.
Usiwe mnafiki.
So many Christians nowadays are hypocrites.
Wakristo wengi wakati huu ni wanafiki sana.
So many men and women of God are hypocrites nowadays.
Waume na wake wa Mungu siku hizi ni wanafiki sana.
Leaders are hypocrites nowadays.
Viongozi ni wanafiki sana siku hizi.
Any type of a leader, some of them are hypocrites.
Kila kiongozi wengine wao ni wanafiki.
Be it in the government, they are hypocrites.
Iwe katika serikali kuu ni wanafiki.
Be it at the working place, some of them are hypocrites.
Iwe katika sehemu ya kazi ni wanafiki.
Even at the places we live, our neighbors are hypocrites.
Hata kama sehemu tunazoishi majirani ni wanafiki.
Even maybe you might be one of them who is a hypocrite.
Labda wewe ni mmoja wapo wa wale ambao ni wanafiki.
Stop being an hypocrite.
Usiwe mnafiki.
A living stone, you want to be that.
Jiwe liishilo, ifaa uwe hivyo.
Don't be a hypocrite.
Wewe usiwe mnafiki.
Be yourself.
Kuwa ni wewe.
So many Christians nowadays are hypocrites.
Wakristo wengi wakati huu ni wanafiki.
They are just good when they are in church.
Ni wazuri wakiwa hekaluni, lakini kule nje hauwezi kusema.
But out there, you cannot tell. You need to be a living stone in the church.
Yafaa uwe jiwe liishilo hekaluni.
Where you work, you need to be that stone.
Mahali ambapo unafanya kazi yafaa uwe hilo jiwe.
The stone that has life.
Jiwe lililo na uzima.
Any stone that has life has no hypocrisy.
Kila jiwe lililo na uhai halina unafiki.
Any stone that has life
Kila jiwe lililo na uhai
has no jealousy.
haina wivu.
So many Christians are jealous.
Wakristo wengi wana wivu.
When you see your brother growing,
Unapoona ndugu yako anakuwa,
when you see your sister growing, he is nourishing,
unapoona dada yako anakuwa, yeye anafanikiwa,
you become jealous.
unakuwa mtu yule ambaye ni wa wivu.
You want to be a stone that has life.
Unataka kuwa jiwe lililo na uzima.
Separate yourself from jealousy.
Jitenge kwa kuwa na wivu.
Tell your neighbor, just separate.
Just separate.
Don't be jealous.
Don't be jealous.
Mwambie tu kwa kizungu, acha wivu.
Wacha wivu.
And the other Bible, the other one says,
Na kwingine inasema
for you to be a stone that has life.
kwako wewe kuwa jiwe lililo na uhai,
My Bible says, stay away from backstabbing others.
kaa mbali na kusumbua wengine, kuwazungumza nyuma yao.
Kwa senge. Kwa ongea nyuma yao. Inaitwa backstabbing.
Inasema ya kwamba kuwazungumzia kinyume
Ni kama it's like taking a knife to backstab somebody.
ni kuchukua kisu na kumdunga mtu kinyuma.
At times, Christians like backstabbing others.
Wakati mwingine Wakristo wanapenda kuwazungumzia kinyume na wengine.
Can you look at your neighbor, tell your neighbor, can we stop backstabbing people?
Can we stop backstabbing people?
Mwambie jameni, tuache kudunga wengine maneno kwa migongo kila siku.
Tuache kudunga wengine maneno kwa migongo.
Sijasema muangalie dirisha. Mwambie jirani, unahubiriwa, uache kudunga wengine na maneno.
Wacha.
And that is why it's so dangerous.
Na sasa ni hatari sana.
I hate
Anachukia
when somebody tells me
wakati mtu anamwambia
he's behind me.
yeye yuko nyuma yake, yafaa aendelee kuendelea na yeye yuko nyuma yake.
I should continue moving and he is behind me. I don't like those people.
Hapendelei watu hao.
Don't entertain somebody to tell you he's behind you.
Wewe usimchukulie mtu huyo kimzaha, usimchukulie kimzaha.
Oh, I say don't entertain those people. If you have a friend who says he's behind you, let me tell you, he is a hypocrite.
Kama una rafiki anayesema yuko nyuma yako, unaambiwa ya kwamba yeye sio mtu mzuri.
All hypocrites stays behind somebody
Watu wale ambao ni wanafiki wanakaa nyuma ya watu
for them to create a space to backbite you.
kwako wewe kukufanyia maneno ya masingizio.
They cannot speak evil when they are before you.
Hawawezi kunena maovu wakiwa mbele yako,
They'll wait till they are behind you.
wanasubiri hadi wawe nyuma yako.
So don't tell your friend that you are behind him or her.
Usimweleze rafiki yako kwamba uko nyuma yake.
It proves you are a hypocrite.
Ina uhakikisho ya kwamba wewe ni mtu mnafiki.
Look at your neighbor.
Tazame jirani yako.
Ushaona nakwambia endelea tu, niko nyuma yako. Ati endelea? Backbiter wanakaa wapi?
Nyuma.
That's why I hate somebody to tell me, continue with the work of God, I'm behind you.
Ndiposa nachukia mtu kumwambia ya kwamba endelea na kazi ya Mungu, niko nyuma yako.
You need to tell me that I'm with you.
Yafaa umweleze ya kwamba niko nawe,
And then I should feel your presence.
ndiposa aishi uwepo wako, lakini usisalie nyuma yake.
But don't stay behind me. When you stay behind me, definitely I'll know
Unapokaa nyuma yake, ina uhakikisho kwamba anajua wewe ni mchawi.
you are a witch. So anybody stays behind people,
Kwa hivyo kila mtu anayekaa nyuma ya watu, wewe ni mchawi.
you are a witch. Turn to your neighbor.
Mgeukie jirani yako.
When you stay behind your friend,
Unaposalia nyuma ya rafiki yako, wewe ni mchawi.
you are a witch. Tell your neighbor you are a witch. A good friend,
Rafiki mzuri
he says this word,
anasema neno hili, nitatembea nawe, nitaenda nawe, nitafanya kazi nawe, nitaomba nawe, lakini sio kwamba niko nyuma yako.
I'll walk with you. I'll go with you. I'll work with you. I'll pray with you. But not I'm behind you. If you have a friend who tells you I'm behind you, can look at your friend, tell him, now I understand you are a witch.
Mwambie ya kwamba sasa ninaelewa ya kwamba wewe ni,
Just turn to your neighbor, tell your neighbor, you always say you are behind me. Now I understand. The point of staying behind me, it means you are a witch.
ina uhakikisho ya kwamba wewe ni mchawi.
Can you change your walking style?
Waweza kubadilisha mwenendo wako kutembea.
When you walk with somebody, walk with him.
Unapotembea na mtu, tembea naye, usisalie nyuma,
Don't stay behind. Because every witch When he's behind you,
Kwa sababu kila mchawi anapokuwa nyuma yako
he is able to do some things.
ana uwezo wa kufanya mambo mengine ya kupuliza. Anapuliza
Character of a witch.
matendo ya mchawi.
So when you want to know a witch,
Kwa hivyo ukitaka kumjua mchawi,
he'll never say anything when you are there, but they will say when you are not there.
hawasemi lolote unapokuwepo pale, lakini watasema unapokuwa haupo.
So don't bother.
Kwa hivyo usijalishwe, usiwaulize, wewe jua yeye ni mchawi.
Don't ask them. Just know he is a witch. Anybody who speaks evil when you are not around,
Yeyote anayenena maovu kama haupo,
definitely he's a witch.
yeye pale pale ni mchawi.
He has no life.
Hawana maisha.
And witches always hide.
Na wachawi kila mara hujificha.
Turn to your neighbor and tell your neighbor, now I understand.
Now I understand.
Now do you understand why your neighbor is talking evil when you're not around?
Sasa unaelewa ni kwa nini jirani yako huzungumza maovu kama haupo.
Do you know, now you understand why your sister in church talks evil when you are not around?
Unaelewa sasa dada katika kanisa kwa nini hunena maovu kama haupo.
He's a witch.
Yeye ni mchawi.
And the only thing the Bible says,
Na jambo tu pekee ambalo Biblia inasema,
witch, we should not let him
mchawi tusimruhusu aishi.
to live. So how many witches deserve to die now?
Kwa hivyo wachawi wangapi wanahitaji kufa leo?
The character of a witch.
Matendo ya mchawi.
Let me not go there.
Asiendelee na pale.
The Bible says, for you to be a living stone,
Kwako wewe kuwa jiwe la pembeni,
stop backstabbing others.
wacha kuwatia maneno ya masingizio wengine.
And it says, don't be a hypocrite.
Wewe usiwe mtu wa unafiki.
Don't be jealous of people.
Usiwe mtu yule ambaye hauwaonei vizuri wengine.
Be like a newborn baby.
Kuwa kama mtoto mchanga.
Every Christian should be like a newborn baby.
Kila Mkristo yafaa awe kama mtoto anayezaliwa.
And that is verse number 2.
Na huo ni mstari wa pili.
Be like a newborn baby who desires to have sincere milk.
Kuwa kama mtoto anayezaliwa anayetamani kupata maziwa, maziwa ya ulimwengu.
Milk of the word. Every stone that has life,
Kila jiwe lililo na uhai,
be like a small baby who loves to have milk.
kuwa kama mtoto mchanga anayependa kupata maziwa, maziwa ya ulimwengu, sio maziwa ya kawaida,
Milk of the word. Not a normal milk, the milk of the word of God.
lakini maziwa ya neno la Mungu.
Every stone that has resembles a baby
Jiwe lililo na uhai lina uwezo kuwa kama mtoto anayependa maisha na anahitaji maziwa.
who longs for the life and he needs milk. What type of a milk?
Maziwa ya aina gani?
Is the word of God.
Ni neno la Mungu.
In other words, if you want to be alive,
Kama maneno mengine, ukitaka kuwa mzima,
you want to be a stone that has life,
ukitaka kuwa jiwe lililo na uhai, hitaji neno la Mungu.
you need the word of God. You cannot have the word and speak evil of another person.
Huwezi kuwa na neno na ulipatie kwa mtu mwingine.
You cannot have a word and become jealousy.
Huwezi kuwa na neno na ukuwe na wivu.
You cannot have the word and you become a hypocrite.
Huwezi kuwa na neno na uwe ni mtu yule ambaye ni wa matendo ya kinyume.
So long as you are a stone with life,
Kama wewe ni jiwe lililo na uhai, unahitaji maziwa.
you need a milk. Be like a baby who desires milk.
Kuwa kama mtoto anayetamani maziwa.
Every day desire milk.
Kila siku tamani maziwa.
It is the word of God.
Ni neno lake Mungu, inakupa uzima.
It gives you life. It says, when you desire milk,
Inasema ukiwa na tamanio la maziwa, hilo ni neno la Mungu, wewe utakuwa kiroho.
that is the word of God, you will grow spiritually. Some of us are not growing because we don't have milk.
Kama wengine wetu hatukui kwa sababu hatuna maziwa.
And milk is the word of God.
Maziwa ni neno la Mungu.
We are dying because we are lacking milk.
Sisi tunakufa kwa sababu tunakosa maziwa.
You need the word for you to be alive.
Unahitaji neno kwako kuwa hai.
You need the word.
Unahitaji neno.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Be like a newborn baby.
Kuwa kama mtoto anayezaliwa.
The That you need milk of the word of God.
Ya kwamba unahitaji maziwa neno la Mungu.
When you get that milk, you grow
Unapopata yale maziwa unakuwa kiroho.
spiritually. Some of us are dead spiritually
Wengine wetu wamekufa kiroho kwa sababu hatuna maziwa, hatupendi maziwa.
because we don't have milk. We don't like milk. At a times like this is the time to get milk.
Wakati kama huu ni majira ya kupata maziwa.
Some of us now are having that milk.
Wengine wao tuna maziwa.
You should yearn for the word of God
Yafaa utamanie ile neno kwako kukua.
for you to grow. Hallelujah.
Amen.
The Bible says, now that you have tasted
Maandiko inasema ya kwamba sasa mmeonja ya kwamba Mungu ni mwema.
that the Lord is good, now you have tasted the Lord is good.
Sasa mmeonja Mungu ni mzuri.
Now come to Christ,
Sasa njooni kwake Yesu,
who is a living cornerstone
yeye aliye ni jiwe linaloishi,
of God's temple.
ya kwamba hekalu la Mungu.
Christ is the cornerstone
Yesu ni jiwe la pembeni
of the temple of God.
ya kanisa la Mungu.
Come to him.
Njooni kwake.
The Bible says, come to him.
Maandiko inasema njooni kwake.
Now that you have the word, now that you understand the word, come to Jesus, who is the cornerstone of the temple of God.
Sasa hivi mna neno, sasa mnalielewa neno. Njooni kwake Yesu aliye ni jiwe la pembeni ya hekalu la Mungu.
Now Jesus is the cornerstone.
Sasa Yesu ni jiwe la pembeni.
Temple is being built on that one.
Kanisa linajengwa kwa huo msingi, na maandiko inasema njooni kwake, anakuhitaji.
And the Bible says, come to him. He needs you. He is a cornerstone.
Yeye ni jiwe la pembeni na wewe ni nyinyi ni mawe.
And you are the stones. You are supposed to be laid on him.
Nyinyi sasa yafaa mjengeke kwake.
Hallelujah.
Amen.
Every Christian is a stone.
Kila Mkristo ni jiwe,
But Jesus is a cornerstone.
lakini Yesu ni jiwe kuu.
And that is why I say, come to Christ, who is the living cornerstone of God's temple.
Ndipo anasema njooni kwake Yesu aliye jiwe linaloishi ya kanisa la Mungu.
So you cannot build yourself minus a cornerstone.
Kwa hivyo huwezi kujijenga mwenyewe bila jiwe la pembeni.
It is a stone that was rejected.
Ni jiwe lililokataliwa.
Every cornerstone of that builds the house,
Kila jiwe kuu la pembeni lijengalo nyumba
it has no good shape.
halina ile hali nzuri.
And most of them are down in the sand.
Mengi yao yamewekwa chini ya mchanga.
So Jesus is a living cornerstone.
Kwa hivyo Yesu ni jiwe kuu linaloishi.
When you read Corinthians, 1 Corinthians chapter 3,
Unaposoma Wakorintho mlango wa 3 mstari wa 14,
verse number 14. 1 Corinthians chapter 3,
Wakorintho wa kwanza mlango wa 3
verse number 14.
mstari wa 14,
Just write somewhere you will read.
iandike mahali utaisoma.
I just want somebody to read one in Kiswahili.
Anataka mtu asome katika lugha.
Quickly.
Korintho wa kwanza 3 mstari mdogo wa 14. Andiko linasema, kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Bwana bariki andiko.
Amen.
1 Corinthians 3:14.
Wakorintho wa kwanza 3:14.
Kiswahili is too shallow. This Swahili is shallow. Pastor Kwaro, what does yours say? English?
Katika Kiswahili nasema kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu.
Listen, English says, don't you realize that all of you are the temple of God and the Spirit of God lives in you? I think we are messing up with the chapter, but it is in Corinthians. I think you can go through, you peruse 14. As we continue looking for that scripture,
Tunapoendelea kutafuta hiyo nakala,
it says, don't you realize
inasema ya kwamba nyinyi hamuelewi
that you together,
ya kwamba nyinyi pamoja,
you are the temple of God,
nyinyi ni kanisa la Mungu,
that the Spirit of God lives in you.
ya kwamba Roho wa Mungu anaishi ndani yenu.
I and you, we are the temple.
Mimi nanyi sisi ni kanisa, tuna jiwe kuu
We have a cornerstone that builds the temple.
linalojenga Hekalu.
And I and you, we are the cornerstone.
Na sasa mimi na wewe, sisi ni majiwe ya pembeni,
That the Spirit of God lives in us.
ya kwamba Roho wa Mungu anaishi ndani yetu.
Hallelujah.
Amen.
Can somebody read number 7? 1 Corinthians 3:7.
Mstari wa 7. Korintho wa kwanza mstari wa 7.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema hivyo, apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Bwana bariki andiko.
Where? Okay, can you check 2 Corinthians 3? Yes. Read you are quick, yes. 3:9, yes. Yes. Second, yes, second. I think I messed up.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema, kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siuse huduma ya haki ina utukufu unaozidi.
Can you jump C14? What does it say?
It is 16.
16.
It is, yeah.
Yeah.
It is 3:16.
3:16, yes. Typing error, yeah.
Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule taji huondolewa.
3:16. 3:16.
3:16.
First, 3, yes, first 3:16.
Basi nawasihi mnifuate mimi. Oh, sorry. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Yeah, that's a question.
Hilo ni swali.
Don't you realize that you all together are the temple of God?
Ya kwamba hamuelewi ya kwamba nyinyi kwa upamoja ni hekalu la Mungu.
Paul was asking the church,
Paulo alikuwa akiuliza kanisa, nyinyi hamuelewi, nyinyi nyote kiupamoja ni hekalu la Mungu.
don't you know all of you together are the temple of God? Jesus being the cornerstone.
Yesu akiwa jiwe kuu la pembeni, nyinyi ni hekalu.
You are the temple. Jesus is the cornerstone.
Yesu ni jiwe kuu la pembeni, na Roho wa Mungu anaishi ndani yetu.
And the Spirit of God lives in us. So you are the temple.
Kwa hivyo nyinyi ni hekalu.
Every member who accepted Jesus,
Kila muumini aliyemkubali Yesu, yeye ni jiwe kuu, na ni hatari sana kucheza na hekalu.
he is the cornerstone. And it's too dangerous to play with the temple. When you continue with the word of God, it tells us very well, whenever you destroy the temple of God,
Unapoendelea kwa neno la Mungu, inatueleza kiumakini, ukiliharibu kanisa la Mungu, Mungu atakuharibu.
God will destroy you. In other words, you are the temple, I am the temple.
Kwa maneno mengine, wewe ni hekalu, mimi ni hekalu.
You destroy the temple, God destroys you.
Unaliharibu hekalu, Mungu anakuharibu.
In other words, your neighbor, your sister who believes in Jesus, he is the temple.
Kwa mambo mengine, wewe ni jirani cha dada yako anayemwamini Yesu, yeye ni hekalu.
You destroy him, God destroys you.
Unamharibu, Mungu anakuharibu.
You destroy your brother, God will destroy you.
Anaharibu ndugu yako, Mungu anakuharibu.
Why will God destroy you?
Mbona Mungu anakuharibu?
Because that temple carries the Holy Spirit.
Kwa sababu hilo hekalu inabeba Roho wa Mungu.
So walk as you know you are the temple.
Kwa hivyo tembea ukijua wewe ni hekalu, na sasa ndani yako kuna Roho Mtakatifu.
And in you there is a Holy Spirit. Church, I want you to listen.
Yafaa muelewe kanisa,
When I hit my brother,
anapomgusa ndugu yake,
when I backstab my brother,
anapomtia maneno ya masingizio kinyuma,
I'm destroying the temple of God.
analiharibu hekalu la Mungu,
Because the Spirit is inside.
kwa sababu Roho yuko ndani.
When I destroy the temple, I interfere with the Spirit.
Anapoliharibu hekalu, anagusisha, anafanya kinyume na Roho Mtakatifu.
And therefore God said,
Na sasa anasema unaharibu, ninakuharibu.
you destroy, I destroy you. In other words, you destroy your sister, God will destroy you.
Kwa mambo mengine, unaharibu dada yako, Mungu anakuharibu.
That is the temple.
Hilo ni hekalu.
Turn to your neighbor. Tell your neighbor, I am the temple.
Mwegeukie jirani, mwambie jirani, mimi ni hekalu, nina Roho wa Mungu.
I have the Spirit of God. You destroy me, God will destroy you.
Uniharibu, Mungu atakuharibu.
Laugh at your neighbor. Tell your neighbor, you destroy me with evil words.
Mgeukie, mwambie jirani, unaniharibu na maneno ya uovu, Mungu atakuharibu.
God will destroy you. God will not let you go.
Mungu atakuachilia
I think now you are happy.
Anajua sasa unafurahia.
And God will only destroy that person
Na Mungu atamharibu mtu yule anayeliharibu kanisa.
who destroys the temple. So long as that temple,
Vile vile kukiwa tu lile kanisa,
when the Holy Spirit is in it.
Roho wa Mungu yuko ndani yake.
So when you are minus the Holy Spirit
Kama wewe ni bila Roho Mtakatifu na Mungu mtu anakuharibu, Mungu hatafanya hata kuthibitishia.
and somebody destroys you, God will not revenge. Hivyo bwana, kama una Roho Mtakatifu ukiharibiwa, Mungu hataharibu hiyo anakuharibu.
Kama huna.
Kumbe siri ni moja.
Yes.
Siri ni moja nasi. Ukitaka Mungu apige ule mtu anakupiga, fanya bidii.
Yes.
Roho iwe ndani mwako.
Amen.
Roho wa Mungu awe ndani mwako.
Amen.
Fanya bidii ujawe na Roho wa Mungu.
Amen.
Utakuwa ni hekalu la Jehova.
Yes.
Atakaye kuja kukugusa, Mungu anamuharibu.
Amen.
So some of us are allowing our enemies to hit us.
Kwa hivyo wengine wetu tunaruhusu maadui zetu watupige.
When God comes to defend you,
Mungu anapokuja kukukinga,
he gets you, you are minus the Spirit.
anakupata hauna Roho Mtakatifu.
That's why your enemy will fight you.
Ndiposa maadui zako watakupiga vita.
Sasa uliza jirani, unapigwa vita kwa nini? Muulize, una roho ndani? Do you know when you have the Spirit,
Unajua ukiwa na Roho Mtakatifu,
when somebody is fighting you,
mtu anapokupiga vita,
God himself will defend you.
Mungu mwenyewe atakukinga.
Don't joke with somebody who is spirit filled.
Usifanye mzaha na mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu.
I say don't play with somebody who is spirit filled.
Usicheze na mtu yule ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu.
You will be destroyed.
Utaharibiwa.
Because that is a temple.
Kwa sababu hilo ni hekalu.
It carries the Spirit.
Linabeba Roho.
Have you ever asked when somebody talks against a pastor who is faithful?
Wajua ni kwa nini umewahi jiuliza mbona mtu akizungumza na yule kwa zungumza kwa mchungaji yule ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu,
And after some few days you see things happening?
na baada ya siku kadhaa unaona mambo yakitendeka kinyume,
Because you are trying to destroy God's temple
kwa sababu unajaribu kuharibu hekalu la Mungu linalobeba Roho Mtakatifu.
that carries the Spirit. And now God comes to hit you.
Na sasa Mungu anakuja kukupiga.
So you want God to defend you.
Unataka Mungu akukinge.
You want God to fight your battle.
Unataka Mungu apigane vita zako.
Go on your knees.
Nenda kwenye magoti.
Tell God, I need your Spirit to be in me.
Mweleze Mungu, ninahitaji Roho wako iwe ndani yangu.
Because when the Spirit is in you,
Kwa sababu Roho akiwa ndani yako, Mungu atakuwa nawe.
God will be after you. I don't understand why you're not happy.
Haelewi ni kwa nini mna furaha.
But maybe something in you is dead.
Labda ndani yenu kuna kitu kimekufa.
Are you a dead stone or a stone that has life?
Wewe ni jiwe lile ambalo lina uhai ama ni jiwe?
Let me repeat the question in the way I asked in the morning.
Arejelee lile swali aliloliuliza asubuhi.
Turn to your neighbor, ask your neighbor, do you have life ready?
Do you have life?
So when you destroy God's temple,
Unapoharibu hekalu la Mungu, Mungu atakuharibu.
God will destroy you. For God's temple is holy.
Kwa kanisa la Mungu ni utakatifu.
That means you are the temple.
Inamaanisha ya kwamba wewe ni kanisa.
As you come here, understand you are the temple.
Unapokuja mahali hapa, elewa wewe ni hekalu.
As you worship God, understand you are a walking temple.
Unapomwabudu Mungu, elewa wewe ni kanisa litembealo.
So when we come together, we are built on Jesus.
Mnapokuja pamoja, tunajenga kwake Yesu.
That's why our faith, we believe in Jesus.
Ndiposa imani yetu, tunamwamini Yesu.
Jesus is our cornerstone.
Yesu ni jiwe letu kuu la pembeni.
That's why we believe in him.
Ndiposa tunamwamini yeye.
Anything we do,
Kile chochote tunachokifanya,
we preach Jesus.
tunamhubiri Yesu.
We want healing to take place.
Tunataka uponyaji uchukue nafasi, tunamzungumza Yesu.
We speak Jesus. We want demons to go.
Tunataka mapepo yaende, tunamzungumza Yesu.
We speak Jesus. Everywhere you go, when you speak Jesus, when you preach Jesus, you are safe
Kila mahali uendapo, unapomzungumza Yesu, unapohubiri Yesu, wewe uko sawa mikononi mwa Bwana.
in the hands of God. Your enemy, when your enemy attacks you,
Maadui wanapokupiga,
God will deal with them.
Mungu atapigana nao.
From today, begin to understand.
Kuanzia leo fuata kuelewa.
Jesus was the stone.
Yesu ni jiwe na likakataliwa.
and he was rejected. He was precious to God,
Yeye alikuwa ni wa dhamana kwa Mungu na Mungu akamteua akampa ile hadhi kuu.
and God chose him and gave him a great honor. You are a living stone that God is building into.
Wewe ni jiwe linaloishi, lakini Mungu anajenga kwako.
You are a spiritual temple.
Wewe ni hekalu takatifu.
You are a spiritual temple.
Wewe ni hekalu lililo na roho.
Tell your neighbor, I'm changing my title.
Mwambie jirani, nabadilisha hadhi yangu.
I am a spiritual temple.
Mimi ni hekalu takatifu.
I am a spiritual temple.
Mimi ni hekalu takatifu, kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yangu.
Because the Spirit is in me, now I am a spiritual temple.
Sasa mimi ni hekalu lililo na roho,
And Christ,
na Yesu ni jiwe kuu.
he is a cornerstone. And that is why he says, because you are his temple, offer yourself
Ndiposa anasema kwa sababu wewe ni hekalu lake, jiwasilishe mwenyewe, jitoe kama roho iliyo ya dhabihu.
as a spiritual sacrifice. A spiritual temple
Kanisa lililo na roho
needs a spiritual sacrifice
linahitaji dhabihu ya kiroho
that is acceptable to God
linalokubalika kwake Mungu na Yesu Kristo.
by Jesus Christ. You are a spiritual temple.
Wewe ni hekalu takatifu.
I don't know when I'm wrong or I'm right,
Hajui kama yuko sawa ama yuko,
because when somebody is doing some typing, he can mess up.
kwa sababu mtu akifanya yale mambo ya kuandika uandishi.
Can we check 2 Corinthians 3:18?
Tuangalie katika Wakorintho wa pili
18.
3:18.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika huo huo.
Violet, go back to your, you are tracing it well.
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu kwa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
No, it says stop deceiving yourself. If you think you are wise.
18. First 3:18.
First Corinthians 3:18.
18, yeah.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema, mtu asijidanganye mwenyewe.
Yeah.
Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu, ili apate kuwa mwenye hekima.
So the Bible is instructing us here
Kwa hivyo andiko linatuhimiza
for you to be a stone that has life.
kwako wewe kuwa jiwe lililo na uhai.
It says, stop deceiving yourself.
Inasema usijidanganye mwenyewe.
If you think you are wise by the standard of this world,
Kama unajihisi kwamba wewe ni usawa kwa ile hali ya dunia hii, unapoona vile ulimwengu ulivyo
when you see how the world is, and then you take yourself to be wise.
na unajifanya kuwa mtu sawa,
The Bible says, don't deceive yourself.
maandiko inasema usijidanganye mwenyewe.
Everybody who has Christ, everybody who is a stone that has life,
Yeyote aliye na Yesu, yeyote ni ambaye ni jiwe lililo na uzima,
the Bible says you need to become a fool.
yafaa uwe mtu mpumbavu
For when you come to the world, to the standard of the world, just show yourself being a fool,
unapokuja kwa ulimwengu, kwa ile hali ya ulimwengu, jione kuwa mtu ambaye ni mjinga,
but in truly, in spirit, you are wise.
lakini kiukweli katika roho wewe una hekima.
Worldly people cannot understand spiritual things.
Watu wa ulimwengu hawawezi kuelewa mambo ya kiroho.
People of the world.
Watu wa ulimwengu,
How many watched the news last time?
wangapi waliona taarifa Ijumaa, Jumamosi,
Friday, Saturday, Thursday, Friday, Saturday.
Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi?
If you are alert in your spiritual realm.
Kama wewe uko makini katika kiroho,
I remember our Bible class students asked something. Eunice is the one, I don't know if it was Eunice, she asked a question.
kuna mtu aliyeuliza swali katika chuo chetu cha Biblia,
As one of the prophets,
kama mmojawapo wa manabii,
where is our country?
ni nchi yetu iko mahali gani?
And I said, devil has taken charge Of our country.
Na sasa shetani amechukua nafasi ya kwanza kwa nchi yetu.
Some days back, I don't know if you understood, now a man can marry a man.
Unaelewa ya kwamba sasa vile ambavyo sheria ilivyopitishwa ya kwamba mwanaume anaweza kumuoa mwanaume.
And the Bible says, under the commandment, a man should not marry a man.
Na maandiko inasema kwa sheria kuu ya kwamba mwanaume hafai kuoa mume mwenzie, ama mtu mwenye jinsia moja hawezi kuoana.
And a woman cannot marry a woman. You know, I have some funny things now.
Ana sasa anapata mambo tu ya kimzaha.
Now it reaches somewhere.
Inafika mahali
Church, if you don't pray,
kanisa kama haliombi,
we are ending to a corner
tunaelekea mahali
that when you come here when you are sick,
unapokuja mahali hapa kama we ni mgonjwa,
you need to carry papers from your doctor.
yafaa ubebe makaratasi ama uandishi kutoka kwa daktari.
When I pray and you are healed,
Anapoomba na unapona,
I'll be questioned by the government.
atatiwa maswali na serikali kuu, ilifanyika vipi?
How did it happen? How will I prove the spirit?
Yeye sasa atathibitishaje roho?
Church, don't sleep.
Kanisa tusilale, tusilale,
I say don't sleep. We are waiting it to be taken to the parliament.
tunasubiria ipelekwe katika ikulu.
So it means when you come here, when you are sick,
Unapokuja mahali hapa ukiwa mgonjwa,
now I need to send you to your doctor
yafaa utumwe kwenye daktari
to bring the report
alete taarifa kabla uombewe.
before I pray for you. Because when you are healed, they'll come for me.
Unapopona watamkujia, alikuponya jinsi gani?
How did I heal you? Learn to listen for the news.
Jifunze kusikiliza taarifa.
Devil is taking charge of the church.
Shetani anachukua nafasi ya hekalu.
When you have a problem with the eyes, you need to go to Kijabe, bring a letter if I pray for you.
Ukiwa na shida ya macho, yafaa uende kule Kijabe ulete maandishi kabla uombewe.
That's where we are heading.
Tunaelekea mahali pale.
Niambia jirani, sio umeokoka? Wakisema haki yetu, nasema nimeokoka, wacha nikae kwa nyumba. Violet, we are going there. Ukienda mahali uombe na mtu apone, utakuwa answerable. Why? Why amepona aje? Why? Explain.
Elezea.
Sasa wewe umerogwa. Watapimaje uchawi? Na shida ni moja. Si waende pia kwa hao waganga tuone. Why pastors? Kanini? Hawajongelelea mganga. Wachungaji. Kanisa. Then they are saying wanataka kufuta majina, wanataka majina yote ya makanisa itolewe. Tuanze kujiandikisha tena upya. Na nikijiandikisha nichukue majina yenu yote nipeleke huko. Wewe anza kuzubaa, potelea kwa fitina, utamezwa.
Yeah. Amen. Yes.
Badala ya kuombea kanisa, tunapiga kanisa. Yaani watu wa dunia wanapiga kanisa, wewe unayesaidika kanisani unapiga kanisa.
Yes.
Utakufa, mapepo itawaua. Mimi nitakaa kwa mlima. Nitaenda kwa mlima na kujiombea. Lakini wewe ukikuja nakwambia kwenda kwa daktari. Church, you should pray.
Yes. Kanisa yafaa tuombe.
I'm telling you, church, we are heading to a bad direction.
Tunaelekea ile dira ambayo ni mbaya sana.
And let me tell you,
Uelezewe.
yes, when our president was leaving the seat,
Wakati rais wetu alikuwa anaondoka kwenye kiti,
he warned the whole country.
akawatia hatari sana nchi yote.
Even Christians refused to listen and they called him a drunkard.
Wakamuita mlevi, hawakutaka kusikiliza.
Now see,
Sasa tuangalie.
nakwambia hamjalia. Mimi tuko gani? Kikiumana. Ninaenda kutafuta Mungu. Lakini wewe ambao hutaki kutafuta, Nakwambia waganga wachawi watakufanya maneno. Maanake nitakwambia leta ripoti ya mchawi kuonyesha ulifanyia mchawi. So ulete picha ya majini iko ndani yake. Jifanyeni mmeokoka kabisa, jifanyeni. Jifanyeni.
Yeah.
Hamtaki kuwatch news. Umeokoka sana hata news hupati. Mbona inafanyika? Nenda parliament. It is going to parliament.
Inaenda katika bunge.
It is going. And those people did
Na wale waliofanya ni wachungaji
they are pastors that are against the spirit.
walio kinyume na roho.
My friend Ng'ang'a is not mad.
Rafiki yake Ng'ang'a si mtu aliye na kichaa.
We people who do deliverance, you see us as like mad people.
Wanaofanya ukombozi mnaoona kama watu wale ambao ni wachawi, wazimu.
When he talks, watu wanarusha maneno, lakini he knows what is. He is defending the church.
Anapozungumza watu wanaona ya kwamba ni mtu aliye na kichaa, lakini anatetea kanisa.
So become a stone that has life.
Kuwa jiwe lililo na uhai.
Days are coming, you'll have to pray for yourself.
Siku zinakuja utajiombea mwenyewe.
Days are coming, men and women of God who are not faithful will fear to pray.
Siku zinakuja ambapo waumini wataogopa hata kuomba.
How will I carry the Holy Spirit to court?
Nitaibebaje roho wa Mungu nipeleke kwenye?
But I pray God to raise men and women.
Anaomba Mungu ainue watu.
When you stand that place, we people like Silas.
Unaposimama mahali pale, watu kama Sila, useme roho yuko hapa, wataka tuone Roho wa Mungu.
We say the Spirit is here. You want to see the Spirit? Come, Spirit of God. We pray.
Tuombe.
We are being directed where we need to pray sincerely.
Tunaongozwa mahali ambapo yafaa tuombe.
When I stand, the Spirit comes.
Anaposimama roho anakuja.
When I speak, they are being filled by the Spirit.
Anaponena wanajazwa na roho.
We are turning to that point.
Tuelekea katika ile.
And I know the revival is coming.
Na anajua ya kwamba uamsho
That is a one way of revival.
huo ni mojawapo ya uamsho.
Ndio sababu wale mikora wako huku
Yeah. Wakamatwe.
wanawaachilia mishumaa. Wakora
Wachomwe na hiyo. Kwa hilo tu nyumba.
chukuliwa tuchome. Hapo ndio tutajulikana.
Yeah.
A man, a real man of God.
Mtu aliye
A real miracle.
miujiza iliyo ya haki, sio miujiza tu ya kufanyia mzaha.
Not pretending. Christians, your life is in danger.
Wakristo, maisha yetu yako katika hatari.
Devil has taken control
Shetani amechukua ushukani
of the earth.
ya ulimwengu.
Have you gone along State House?
Umeenda kule Ikulu,
Do you have Freemason?
tuko na pale kanisa la Freemason.
Church is there.
Kanisa liko pale.
Has somebody spoken about that?
Mtu amezungumza kuhusu hilo.
Why healing?
Mbona uponyaji?
Why about the Holy Spirit?
Mbona tu Roho Mtakatifu?
Why about the miracles that is being performed?
Mbona tu kwa ile miujiza ile ambayo inafanyika?
Mzee, siku ingine mzee, wakina mzee, so nyinyi ndio wazee, msaidiange vijana.
Yes.
Mnaambia wakati wa kura waache kuwa levi. Na wewe mwenye ulikuwa hapo ulipewa pesa za kura. Tukililia Kenya utapona. Ulikula ndio upige kura.
Yeah.
Piga kura bila kupewa kitu.
Yes.
Sasa hizo wachungaji wamedharauliwa, wanachekelewa, wamefanyiwa mzaha.
Yeah.
Sasa mlevi ameshinda kwa kilabu. Alafu akuja ni vetu mimi vile nilipata Roho Mtakatifu. Kanisa kweli kweli. Wakuja kuvetu venye Roho Mtakatifu. Uambie vile aliingia. Hamjui huko ndo tunaenda.
Yes.
Ubebe katoto kametibiwa akakulia.
Unakuja na wanakuambia rudi nako.
Church, we need to pray.
Kanisa yafaa tuombe.
We need to allow the cornerstone of the church to be Christ.
Turuhusu jiwe kuu la pembeni awe ni Yesu.
But you build yourself on Jesus.
Na wewe jijenge kwa Yesu.
Only person who will survive,
Yule mtu ambaye atafaulu
the person who depends on Jesus.
ni mtu yule ambaye anamtegemea Yesu.
Because nowadays everything we get,
Kwa sababu kila kitu tunachokipata,
anything you buy from a supermarket,
chochote tunachokinunua kwenye maduka makubwa,
you cannot miss.
hauwezi kupoteza.
Definitely get one item that is related to devil.
Utapata tu mojawapo ya bidhaa ina uunganisho wa kishetani.
But you know when you are in spirit,
Ila unajua ukiwa katika roho,
I'm speaking it.
anainena sasa.
You wait and see.
Wewe subiri utaona.
Now when you come to church as a church member,
Unapokuja kanisani kama muumini,
the law is going to be passed.
sheria inapitishwa.
Every name of my church member,
Kila mtu wa hekalu lake
I take it there.
apeleke kule
And you pay.
na ulipie.
And I pay tax.
Yeye pia atozwe ushuru,
I pay your tax according to the church members.
alipe ushuru kulingana na waumini wa hekalu lake.
But definitely, at the moment you are paying,
Na vile vile tunavyoendelea kulipa,
are you aware that you are paying tax?
unajua ya kwamba tunatozwa ushuru.
So ni kama wewe pia itaongezewa. Kiwa heavy heavy ongezea.
Yes.
Kiwa kama konde,
Yes.
wakitembea wanakuja wanaangalia, sema bishop, hao watu ni zaidi ya 200.
Yeah.
Kwa hivyo list yako inafaa ikuwe 200 na kwa kila mtu ni kiwango fulani. Alafu wanaenda wakipata members ni 200, wale wamelipa membership ni 50, naambiwa nimeiba. So wale mnahepanga kutoa membership, nikiwekwa sale sababu yenu. Why is laughing?
Unacheka.
Kwanza wewe kule ulilipa membership. Wakikuja kuveti kanisa wapatikane mko member 200 kwa list. Watakuja tu na huyu Okwaro huyu na treasure.
Yeah.
Leta list ya ushirika. And then wapite through all those members.
Hao waumini wote
Taxes.
ushuru.
Mtu aliimba omba omba utafute uso aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. It comes a church we need to depend on the Spirit.
Inakuja wakati ya kwamba hekalu yafaa tutegemee Roho Mtakatifu.
Allow the Spirit of God to be in you
Ruhusu Roho wa Mungu awe ndani yako.
and build yourself on the cornerstone.
Ujijenge kwa jiwe kuu la pembeni.
You will only build yourself on that cornerstone
Utajijenga kwa lile jiwe kuu la pembeni
when you feed yourself with the milk that is the word of God.
unapojijaza na maziwa ambayo ni neno la Mungu, na uwache kuwa na wivu
And you stop being jealous and envy, chuki,
na chuki.
na ingine ni nini? Hypocrite.
Yeah.
I pray that you be alive.
Anaomba ya kwamba uwe hai,
Be a stone that has life.
uwe jiwe lile linalo uzima.
May your God be with you.
Mungu akawe nawe.
May your God protect you.
Mungu wetu atulinde.
May you stay firm on that foundation.
Usimame vizuri katika huo msingi,
The foundation of Jesus Christ.
msingi ule ambao ni wa Yesu Kristo.
Our country shall be saved by that name.
Nchi yetu itakombolewa kwa jina hilo.
We need to pray for our country.
Tuiombee nchi yetu.
The direction our country is taking is not the right one.
Dira ile ambayo nchi yetu inachukulia sio nzuri.
I pray that one day men and women of God who believes in Jesus,
Anaomba ya kwamba siku moja watu waumini wa Mungu wanaomwamini Yesu
they'll raise up and speak the word.
watasimama na kusema
Young generation we are having,
Ya kwamba kizazi tulicho nacho
we should have young men and women of God
tuwe na watu wema wanaosimama, watu wa Mungu,
who are fearless to speak the word.
watu wale ambao hawaogopi kusema neno.
You'll be finished.
Utamalizwa.
Sasa nyinyi wale mnakulanga mnashiba na kulala. Pastor alienda tu wiki tatu. Wiki tatu watu waliimba. Sasa itakujanga tu hapa nasoma mstari mmoja na waombea na waambia muende nyumbani. Fire. Ambia jirani si hapo utafurahia sasa hakuna fire. Nini hiyo imetosha? Fire hakuna.